Sijui kama tunakubaliana hapa.
Mm.
Sasa kwa nini Timotheo aambiwe, sorry, kwa nini Timotheo aambiwe na Paulo, angalia sana mafundisho yako? Ni kwa sababu kunayo ya uongo ambayo wengi wanabeba na kutembeza kama moto. Kizungu angesemaje? Kama anaandika composition anataka kumtapeli mwalimu apewe marks nyingi, anasema eti it went as fast as a fire in the desert. Sasa mimi hapa nilipokuwa naweza kumtatiza leo fire in the desert. Ni fire in the dry grass. Yeah. Like fire, it spread like fire in the dry grass. Kwani si ni kawaida dry grass ukiwakisha moto si ni kawaida ita. Anyway. Ni nini ambacho umepokea ambacho hicho ni utunze na ukapitishe kwa wengine? Did you know vitu ambavyo wengi tunapokea ni vitu ambavyo ukivichunguza havina mshiko wa neno la Mungu, lakini tumeishi navyo kana kwamba ni ukweli, tumebeba kana kwamba ni ukweli. Ndio maana utatatizika pasa na nani, msitatizike na ambayo tunayasikia hapa, maana vijana wetu wamedanganywa na wamepokea kutoka kwa either nani ama nani ya kwamba kuwa na boyfriend si shida, na wamepokea na wamebeba.
Mm.
Nafikiri unanielewa sana.
Mm.
Yaani mtu amemdanganya mwingine mahali akamwambia hata kwa kanisani ukiwa tu vile bora tu uende na utoke, hiyo ni sawa.
Mm.
Sasa amepokea na ameifanya yake, ndio maana anaingia na anatoka na habadiliki. Kuna kitu amepokea, na ukijaribu kupambana naye utakosana, kwa sababu hiyo ni sefu yake.
Mm. Mm.
Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana?
Umepokea nini wewe? Because you are a product of what you receive.
Mm.
Hivyo ulivyo ni mchanganyiko wa yale yote uliyoyasikia. Sasa ndio maana nakuuliza, huyo boyfriend ambao uko naye saa hii, wakaaje naye na wewe ni mwokovu? Ulisikia wapi kama sikuambiwa na rafiki yako fanya hivi iwe hivi, na ikiwa hivi iko hivi,
Mm.
lakini iko nje na neno la hayo pia ni mapokeo.
Neno la Mungu. Mm.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
Itakuwaje ya kwamba ukitaka kazi lazima uhongane, na mpaka leo wanaenda kutafuta kazi ya prison. Wakristo wamejipanga na hongo 300,000 wameshika saa hii.
Mm.
Wako kanisani wanarabashana na Roho Mtakatifu anawaingia. Sijui kama huwa ako wapi akawaingia. Wakati Roho wa Mungu anaishi ndani yetu au wanaingiwa. Ndio ile miroho michafu sasa inakuingia.
Eh, kweli.
Na atachukua pesa zake akahonge apate kazi. Tena aje kanisani aseme haleluya, Yesu ni Bwana, nimemuona Bwana akifanya.
Mm.
Siku kumuona Bwana akifanya, umefanya mwenyewe.
Mm. Shetani anakudanganya.
Na siwezi kukulaumu, kuna vitu ulipokea na ulipokea wrong na unaishi navyo wrong. Kwa sababu hauamini. Ndio maana utasikia mwingine anasema kwamba haiwezekani eti upate kazi bila kuongana, haiwezekani, kivyo vyote haiwezekani. Sasa huyu mtu ameishi na nia ya kwamba haiwezekani, usimlaumu, mapokeo.
Mm.
Usimlaumu. Ni nini alipokea huyu? Alipokea kitu very wrong na imemconvince, anaishi nayo, hata itetea kufa, asijue kwamba alichopokea sicho.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Pastor, ungekuwa umesimama hapo ungeangalia watu wangu wamekasirika mbaya mbovu. Wananilani kule ndani, wanasema hii ibada iishi. Na ndio naanza sasa. Haleluya. Unajua kwa sababu gani mimi huwa napenda kukaa na kusikiza? Nataka ni check kile nilicho nacho, je, ndio cha sawa ama changu kiko wrong?
Mm.
Kwa sababu waweza jitia mjuaji, kumbe hujui. Waweza jifikiria wajua, kumbe hujui. Na ni shida kutojua kwamba hujui, wakati unaambiwa hujui hutaki kujua. Msanii, peni makofi. Haleluya.
Amen.
By the way, hiyo ndio shida ya vijana wetu.
Mm.
Hawajui, lakini wanataka kuambiwa hawajui, na wakiambiwa hawajui wanasema wanajua, hawajui, kumbe hawajui. Lakini si wote. By the way, mtu asikudanganye ati kwamba vijana wote wako hivyo. No.
Mm.
Si wote. Wacha hivyo, hata sisi wazee. Kwani tumepokea nini? Si tumepokea kutoka kwa ulimwengu huko nje, vibarazani kule vijiweni tunapokaa na kucheza bao. Ile mzee wa bao sana yule. Muulize wakati amekaa kwa bao, zile stories zinaendelea pale, utashangaa kweli wewe. Haiwezekani, haiwezekani. Mwanaume hawezi ukawa mwanamke mmoja, haiwezekani. Sasa akitoka hapo kuna mtu amejazwa mambo ndi kwa akili. Anaenda nyumbani amedinda tayari amejaa. Aenda kwa hata bibi wa pili. Ukimuuliza kwani kuna shida gani? Hata vifungo anaweza kukuta. Kumbe ni vitu amepokea na hakuwa na wakati wa kuvichunguza kama ni kweli ama si.
Si kweli.
Ndio maana Paul anamwambia Timotheo, chunguza sana mafundisho yako, yaangalie sana. Na ndio maana nasema mimi sijafika, umenishika sana na ile Wagalatia bwana.
Mm.
Ilikuwa ni Wagalatia
Wagalatia.
6.
No, 6.
Basi.
12. I think 12.
Haya basi, hiyo Galatia. Na ndio maana ikanikumbusha kitu ambacho naishi nacho mpaka leo. 1 Corinthians 9:27, huko mwisho na utesa mwili wangu isije mimi niliyehubiri nikakataliwa na wale niliowahubiria wakafaulu. Utakuwa nimefanya kazi gani? Ndio utaniona nimekaa pale. Si kwamba sielewi. By the way, ni mwerevu mimi, usione hivi.
Mm.
Mimi ni mwerevu mbaya mbovu. Naelewa haraka sana.
Wa Philip.
Sasa shida ni kwamba umekuwa gogo, lakini si gogo. Unajua gogo ni kwamba umefanya mazuri na umeenda, lakini watu wamekukatalia. Lakini hii umesaidia wenzako wameenda mbinguni na wewe umekosa mbingu. Hapo ndio mimi sitaki. Heri gogo bado lina umuhimu, mwingine atalitumia. Lakini hii ni mwisho wa maisha. Ukishakosa umekosa na imeenda na imeenda. Ndio Paulo anasema najitunza sana, natesa mwili wangu isije baada ya kuwahubiria wengine wao wakafaulu na mimi nikakosa. Asifiwe Yesu.
Mm.
Ni nini ambacho umepokea ambacho Timotheo anasema hiyo ipitishe kwa wengine? Haleluya.
Amen.
Sasa nikikuuliza ni nini ambayo umebeba katika maisha yako ambacho unaweza ukamshauri na mwingine, utashangaa usikie vituko kwa Wakristo, kwa sababu yale tuliyoyabeba na kuyapokea tukiyalinganisha na neno la Mungu haviingiliani. Ndio maana Yesu akasema hawa jamaa huniabudu kwa midomo, lakini nyoyo zao ziko mbali. Wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Maagizo ya wanadamu ni kama gani? Mimi ndio mti wa uzima. Mama, nataka nikurekebishe. Mimi ndiye mzabibu. Yesu alikuwa anasema yeye, si wewe.
Mm.
Ndio yule jamaa ametapeli watu mpaka leo hii. Mti wa uzima ndio huu, amechukua mkilifi, sijui ni mkilifi ule ama ni mti gani, na watu wasio na hapa. Sema hapa.
Hapa.
Sema hapa.
Hapa.
Maana neno la Mungu pia nalo ukilipima na hapa, kwengine unaweza kuliona liko kombo. Sema, unanidanganya jamaa hii. Haleluya.
Amen.
Nataka nikuulize kwa mfano, kama kwa urahisi. Mtu akija leo na aseme mimi sili sinywi, sijaendelea mbali hapo tu, sijaenda kokote, nimekwambia mimi sili sinywi, unashika nini wewe? Ha? Haleluya.
Amen.
Unashika nini hapo leo? Hujui? Kwa maneno mengine akili yako ni kwambie huyu ananidanganya. Itakuwaje hali
Anywe.
Kwa maneno mengine akili nipige kwamba huyu ana mahali anakoelekea, lakini amekula nje. Ama tuseme, ama tuongeze. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Paul anamwambia Timotheo, chunguza sana mafundisho yako. Yesu naye akawaambia wanafunzi, alikuwa anaongea juu ya Mafarisayo na watu wa ulimwengu. Anasema kwamba hawa watu ni Mafarisayo, hawa watu wananiabudu lakini kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya.
Wanadamu.
Ndio maana ulikuwa ukifundisha hapa wanasema kwamba wanasema wao ni watakatifu. Ilikuwa inaendaje ile?
Nasema usinikaribie. Mimi nimesimama, usinikaribie kwa sababu yaani usikae karibu na mimi, ni mtakatifu.
Usikae karibu na mimi maana mimi ni mtakatifu.
Mtakatifu.
Ndio mpaka juzi juzi kajirepeat. Nilipokuwa shule Kipini, nikakaa namwendea madam fulani nimsalimie. Akakataa. Sijui kama huwa ni hiyo pia imo ama hiyo haimo.
Hemo.
Ni najis, mtani najis sijui.
Na ninaenda kuonana na Mola.
Mimi naenda kuonana na Mungu, kwa hivyo usiniletee tafash hapa katikati eh. Chana na mimi.
Wewe ni mchafu, mimi niko sawa.
Ene tusiende sana. Bwana Yesu asifiwe. Swali la pili ambalo kwa sababu pale la kwanza kwa nimeuliza ni nini nimepokea? Mafundisho fulani, elimu fulani umeipokea, umeitoa wapi hiyo? Maana kile unachokipitisha kwa wengine lazima umekitoa mahali fulani. So ni wapi ulipokipokea? Maana Paulo anasema chunguza sana mafundisho yako. Na ndiye huyo anasema kwamba yale mambo uliyoyasikia kutoka kwangu, akijiamini ya kwamba aliyoyapitisha ni ya sawa. Ndio maana katika Wakorintho, nafikiri mtu anaweza confirm hii haraka haraka. Wakorintho wa pili 11, sijui kama iko mstari wa kwanza. Anasema kwamba nifuateni mimi kama mimi nami ninavyomfuata Kristo. Mtu aconfirm kwa haraka hii. Either 1 Corinthians 11 ama 2 Corinthians 11. Mtu anihakikishie hapo haraka haraka.
1 Corinthians 11:1.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa kwanza. Paul anasema nifuateni mimi kama mimi nami ninavyomfuata Kristo. Kama una hakika wewe uko sawa, unaweza ukawaambia wengine nifuateni. Lakini pia mwingine anaweza kuwa kokomo na akaambia watu nifuateni. Ndio haya mambo tunashuhudia. Shakahola, Chakama na ni majirani hapa. Si mbali. Juzi kaanguka huko Migori kwa kina madam. Huko ilikuwa inaitwaje ile kanisa? Sio je Messiah, Legio Maria waliruka wakasema si yao hiyo. Madam ilikuwa inaitwaje ile kanisa?
Sijui.
Messiah of Africa sijui.
Mission, Africa Mission, Messiah African Mission.
Africa Mission Messiah, sijui nini of Messiah of Africa sijui missions.
Africa Mission.
Yaani ni kitu kubwa sana hiyo. Ni kitu ya maana sana ya Afrika, yani ya Yesu mkubwa wa Afrika mzima, yani iko imeshika.
To Africa.
Haleluya.
Amen.
Sasa swali ni hawa watu ambao wamekimbizana na Shakahola wakaenda mpaka Chakama, wakaenda mpaka Migori, wamepokea nini ambacho hicho kinawafanya wafanye vile wanavyofanya?
Unadanganyika.
Ni kumaanisha kuna elimu fulani walioipata na wanaishi kwa hii. Haleluya. Kuna elimu fulani walioipata na wanaishi kwa hiyo. Kuna mafundisho fulani ambao wameyapata na wanaishi kwa hiyo. Nakumbuka nimesema haya mafundisho si lazima uketi namna hii uambiwe, hapana. Hata mazingira inaweza kukufundisha mambo. Mimi hujifunza, Brother Gora ni fundi. Wakati mwingi ukikaa kwenye construction site utasikia vituko sana. Kweli uongo Gora?
Maana pale shuleni wengi wanakuja wanafanya majobu, kazi mingi, wanasikia pale vile. Wanaongea vitu vya kila aina, kila. Sasa usipokuwa mwerevu na mjanja, utapokea kila kitu ujibebee uende nacho, utakufa peke yako. Kumbe.